Wa mvua. Kata za Ndugumbi, kata ya Tandale, kata ya Makumbusho, kata ya Magomeni, kata ya Mwananyamala na Hananasifu. Kuna mto ambao unaanzia Sinza kwa profesa kule Kitila, ule mto unakuja unapita unaitwa mto Ng'ombe. Serikali mwaka 2019 ilipata mkandarasi anaitwa Chiko, kampuni moja ya Kichina, kwa thamani ya shilingi bilioni 32.5, na mpaka tunavyozungumza mradi huu ulitakiwa umalizike mwaka 2019 ambapo ndio umeanza na umalizike Disemba 2020. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu haujamalizika. Mkandarasi hayupo katika eneo la kazi na ameshalipwa bilioni 20 kati ya zile 32. Kazi iliyofanyika ni asilimia 76 na ameongezewa muda mpaka mwaka jana tarehe 31 Disemba 2021. Bado hakuna kinachofanyika. Mvua zinaweza zikaja, wananchi hawa wakaendelea kupata matatizo. Ninaiomba serikali iingilie kati. Hayumkiniki Kinondoni, mahali ambapo pana watu wengi, mahali ambapo pana shughuli nyingi, na wananchi wale wanaendelea kupata shida katika mafuriko, wakati serikali ilishatenga fedha na ilishalipa fedha asilimia zaidi ya 76. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Kinondoni wameniambia serikali sikivu kama hii, na hasa wewe ambaye uko tayari kwenda kila mahala penye matatizo. Juzi ulikuwa Bukoba kwenda kutatua matatizo ya kilimo na kutarajia siku moja uibukie pale Kinondoni ulione hili swala. Naamini kabisa ukionyesha rangi yako tunayokujua, sio rangi ile nyekundu, hapana, rangi yani kwa maana your true colors za uchapaji kazi. Naamini kabisa wasimamizi wa miradi hii wataona, naam, sasa serikali iko serious. Na mimi nakuomba, kwa sababu sisi pale tulio wengi ni wacha Mungu, tukiomba dua mara nyingi Mwenyezi Mungu huwa analisikia. Tunataka tukuombee Mungu katika eneo hili kwamba angalau na nyie mnuse nusu fainali. Hebu tufanyieni hii kazi. Mkitufanyia hii kazi sisi tutakwenda kukesha msikitini tarehe 17, Mwenyezi Mungu ajalie mambo yenu yawe mazuri. Na unajua mimi ni walii, nikizungumza niko katika saumu, basi mambo haya Mwenyezi Mungu anakwenda kuyajalia. Mimi ni mtu mwema. Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza kwa mara nyingine pamoja na serikali nzima kwa kazi nzuri mnaofanya, na niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa wale ambao wanafunga Kwaresma karimu, basi Mungu awajalie kila jema, na wale walio katika mfungo wa Ramadhani Mwenyezi Mungu awajalie. Hizo ndio salamu kutoka Kinondoni. Nawashukuru sana na asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja hii. Asante sana.